Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Hospitali ya Rufaa ya Misheni ya Mtakatifu Joseph Peramiho iliibua mradi wa kununua na kufunga mashine ya CT scan ili kuboresha huduma ya upimaji na wagonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa. Hospitali ilipokea fedha kutoka kwa wafadhili wa misionari wa Benediktini wa Mtakatifu wa Turin Ujerumani kiasi cha shilingi milioni 214,288,583 na senti 83 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la CT scan. Baada ya jengo kukamilika, wafadhili hao walinunua mashine ya CT scan iliyogharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1 550 745 tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kukutaarifu kuwa mradi huu umekamilika na umeanza kutoa huduma tangu mwezi Septemba mwaka 2024 baada ya kukaguliwa na wataalamu kutoka Tume ya Mionzi. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuisaidia uharakishaji wa ukaguzi na kupewa kibali cha kutoka Tume ya Mionzi, yani TAIC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu mashine imeanza kufanya kazi imehudumia wagonjwa takriban 70 mpaka sasa wenye shida mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, kwa heshima na taadhima tunakuomba utuzindulie rasmi mashine yetu ya CT scan.
Na mimi ninafikiri toka nilipofika Tanzania mwaka 87, karne iliyopita, tulikuwa na ushirikiano mwema na serikali, na bila serikali tungeshindwa kuendesha hospitali hii. Ninafikiri Peramiho ni mfano mzuri sana kwa Tanzania yote, ushirikiano na serikali na kanisa, kwa sababu hospitali inaendeshwa na kanisa na serikali inaona sisi hudumia watu kama serikali anaopenda, na sisi hatuna matatizo kuwapokea na natumaini viongozi wa serikali hawa matatizo kufika hapa. Kwa sababu hiyo ni nzuri sana, na tunasema asante ya pekee kwa msaada kubwa kwa kila mwezi tunaopata kwa mishahara, kwa sababu inatusaidia. Bila hii tungeshindwa kuajiri watu wataalamu. Sasa tunasema tu tunasomesha, tunafanya sisi, lakini serikali inatusaidia kulipa. Nafikiri ni muhimu mno. Nafikiri kununua mashine mpya unapata funds fulani, lakini kuendelea kuendesha hospitali pengine ni ngumu sana. Kwa sababu hiyo tunaomba tu tuendelee namna hiyo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kushiriki katika uzinduzi huu wa mashine ya CT scan kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Mimi mwenyewe ni Adam Lele, afisa tawala kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea. Awali ya yote naomba nimpongeze ndugu yangu mkurugenzi hapa pamoja na management nzima ya hospitali hii kwa kuweza kutuletea mashine hii ya CT scan. Tunatambua kwamba hospitali ya Peramiho ni hospitali kongwe na inahudumia wananchi wengi sana katika mkoa huu wa Ruvuma. Kwa hiyo tunategemea maendeleo haya yaendelee kutokea katika mkoa wetu wa Ruvuma ili basi wale wagonjwa wenye mahitaji basi waweze kufika kuhudumiwa katika hospitali ya Peramiho. Lakini pia niwapongeze watumishi kwa kazi nzuri ambao wanafanya katika hospitali ya Peramiho. Hatujapokea changamoto zozote kuhusiana na huduma zao. Kwa hiyo tuwapongeze, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni lazima wapongeze. Lakini pia tunapongeza uhusiano kati ya wananchi pamoja na hospitali. Basi zinapotokea matatizo basi wamekuwa wakishirikiana vyema zaidi katika kuyatatua. Kwa hiyo naamini tuendelee kuboresha mahusiano hayo ili mradi wilaya yetu, mkoa wetu uweze kushamili na kuweza kukua zaidi katika sekta hii ya kiafya. Na jambo la mwisho napenda kuwasihi tuendelee na misingi yetu ya kazi kwa sisi watumishi pamoja na uongozi wetu, lakini pia tuweze kuwa wabunifu katika majukumu yetu kuhakikisha huduma tunayotoa ni bora na wananchi wavutiwe zaidi katika kutibiwa katika hospitali yetu. Na jambo la mwisho pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zote ambazo amekuwa akizifanya katika kuhakikisha sekta yetu ya afya ikiendelea kuwa kubwa, ikihudumia wananchi wetu kwa upana zaidi na kila mmoja kuweza kuridhika na ile huduma ambayo inapatikana. Lakini pia kwa wote kwa msingi wote wa pamoja hapa kama wananchi, napenda kuwakumbusha kwamba tarehe 27 tutakuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naamini kila mmoja amejiandikisha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tukakamilisha hilo zoezi la kupiga kura kwa sababu ni haki yetu ya msingi kama mwananchi. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ni fursa kwa mkoa wetu wa Ruvuma na kwa wilaya yetu ya Songea, Na pia katika sekta hii ya kiafya, tarehe 1 mwezi wa 12 tutakuwa na tukio la maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo naamini hospitali hii ya Peramiho nayo itaweza kuweka nguvu zaidi kuhakikisha inashiriki 100% kwenye hilo zoezi ambalo kitaifa litafanyika katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea tarehe 1, na mgeni rasmi anategemea kuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tushirikiane, karibuni maofisini kwenye changamoto, mtualike, tuwasikilize, tuweze kusuluhisha mambo yote hapa. Lakini la mwisho pia niendelee kumshukuru mkurugenzi kwa moyo wake. Uendelee kuwa na moyo huo huo kuweza kuisaidia hospitali yetu hii iweze kuwa kubwa. Na sisi tunatamani sasa watu kutoka mbali, mikoa ya karibu waweze kuendelea kuitegemea hii hospitali yetu ya Peramiho. Baada ya hayo, naomba kushukuru kwa kuweza kuwa nanyi. Nimefurahi pia kufika hapa.